Simba nilivyowapokea hapa Zambia, kwa kweli wananchi wenyewe wa Zambia wamefurahia sana baada ya kuona timu zinazotambulika Afrika nzima imeingia Zambia, na tukitoka hapa tunaelekea katika mji wa Ndola tulivyotua na ndege katika jiji la Lusaka hapa tunaelekea Ndola.
Kubwa zaidi ni nini?
Kubwa zaidi kwanza Simba walichokifanya wameiheshimu hata Biblia. Maana ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25a unasema hivi, na kila ashindanaye katika mashindano hujizuia katika yote. Kambi yao kabla ligi haijaanza na mashindano hayajaanza walikuwa katika Uturuki, mkoa ambao unaitwa Akla, ambao zamani kibibilia ilikuwa inaitwa Efeso. Hapo ndo kuna kaburi la Yohana mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi mpendwa, na hapo na mimi mwaka jana nilifika, mtangazaji.
Na gani kweli?
Uwanja wa Levy Mwanawasa kwanza haubebi mashabiki wengi, kwa sababu mashabiki tuliokwenda wenyewe, na mimi nikiwa kama Mtanzania ambaye natoka Dodoma, lakini Zambia nishaishi sana kwa kufanya biashara, nina uhakika Watanzania wote, wana Simba wote, unyama mwingi lazima tutapasua tu.
Mtapasua. Jeuri hiyo mnaitoa wapi wakati watu wako nyumbani?
Jeuri tunaitoa kwa sababu kwanza tuna makipa bora, tuna mabeki bora, tuna washambuliaji bora ambao kwenye hii ligi labda wa kutufananisha na sisi Afrika nzima ni kama Al Ahly International inayotoka katika mji wa Alexandria, pande ya Afrika kabisa kaskazini, ambako ametoka mwandishi wa waraka kwa Ibrania anayeitwa Apollo, anayetajwa kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 18 na mstari wa 24 na nukuu, basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa Iskanderia, akafika Efeso, naye alikuwa ni mtu aliyesoma mambo ya maarifa mengi. Hajafuria, yani yule amezaliwa upya. Kilikuwa ni kitambi kikubwa tu ambacho mwalimu kampigisha mazoezi, kitambi kimeisha, na utasikia tu habari zao.
Habari gani?
Habari za kutupia magoli tu. Yule yule ambaye Al Ahly mara ya mwisho amekuja hapa nje ya 18 tukasikia Konde Boy. Mabasi ya anga ya Afrika mengi kwanza yana injini za fuso yale. Yaani kwanza hawana uhakika na timu yao. Halafu wengi sana wasijui kwa nini wana tattoo, na Waarabu hawapendi kumuona mtu mwenye tattoo. Sasa sijui shughuli yao itakuwaje huko. Kujaza wale Yanga Afrika si kama watu wa siasa tu, lakini Simba sio watu wa siasa. Simba ni watu wa vitendo.
Nyinyi
Mawili sawa, lakini ya mikoani huko, kwa mfano mimi nimeondoka na ndege tulikuwa tumeijaza mashabiki wa Simba tupu. Yaani Yanga inabidi wajifunze kitu kitakachowafanyia wale wapinzani wetu, na wao waje watuombe msamaha, inabidi, kwa sababu Yanga jeuri nyingi, inatakiwa waje wajifundishe kwetu sisi. Simba unyama mwingi au Lunyasi SP Sports Club.
Simba
Simba hakuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga.
Yanga wajifunze nini kutoka kwa Simba?
Yanga wajifunze kwa Simba wanapocheza mpira, wasicheze mipira hii ya chenga twawala, mipira ya Kizanzibari.
Wacheze mpira.
Wacheze mpira ule wenyewe unaoeleweka, sio wamekutana na KMC, wamekutana na Asasi FC, sijui Asali FC. Na kwa nini Yanga akianzaga kucheza michezo kuna nchi tano, Somalia, Madagascar, Shelisheli, Eritrea na Komoro. Kwa nini Simba wapangine hizo nchi? Halafu eti hawana viwanja. Sasa wanacheza na wengine mabodaboda, jamani waelewe hivyo. Na bodaboda kama alikoswa na semi, bodaboda hata akiona mpira anajua hili ni semi.
Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana, asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe? Na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana, hamna shida.
Fanya sana ibada. Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amin.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amin.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.